Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nimekuja hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwatoleni mawaidha, na mawaidha ya leo yatahusu kuhusu kutawadha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Katika hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam inasema, khalilu baina asabikum, pitisheni maji katika vidole vyenu, fil udhui, wakati wa kutawadha, kabla an tukhallala, kabla vijapitishwa, bimasamira min nar, misumari ya moto.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mkiwa mnatawadha mjitahidi sana kupitisha maji katika vidole vyenu au kuyasua vidole vyenu. Kwa mawaidha machache wa hadha, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Imezaliwa na mabibi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nimekuja hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwatoleni mawaidha, na mawaidha ya leo yatahusu kuhusu kutawadha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Katika hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam inasema, khalilu baina asabikum, pitisheni maji katika vidole vyenu, fil udhui, wakati wa kutawadha, kabla an tukhallala, kabla vijapitishwa, bimasamira min nar, misumari ya moto.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mkiwa mnatawadha mjitahidi sana kupitisha maji katika vidole vyenu au kuyasua vidole vyenu. Kwa mawaidha machache wa hadha.